Asanteni, asanteni. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka. Kristu Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Niko mbele yenu tena, leo ni Tuesday na tunaelekea weekend ambayo ni ya tarehe 17 mwezi wa 5 2026. Kutakuwa Sunday sasa hii inakuja, na nimekuwa hapa mbele yenu sana mara kadhaa nikiwaalika kwa mchango ama harambee ya kununua shamba la kanisa. Na nimekuja kuwakumbusha sababu ni weekend inakuja ipo tunaelekea, na niwaambie ya kwamba nawashukuru sababu ya kutufuatilia na kutufuatilia sana. Kuna watu wamekuwa wakiniambia katika mitandao Facebook, TikTok na YouTube watashikiliana nasi sana ama watakuwa pamoja nasi. Tunawakaribisha sana katika hiyo harambee. Nimesema ni Sunday inakuja tarehe 17 mwezi wa 5 2026 ya kununua shamba la kanisa. Kwa hivyo tunawaalika sana na njia yote na mtabarikiwa sana. Tukijengea Mungu nyumba ama tukinunua shamba la kanisa tumjengee Mungu nyumba, atafurahia akiwa mbinguni, nayo mema na makuu itatendeka maishani mwetu. Kwa hivyo mko karibu sana na Mungu azidi kuwatendea mambo makuu. Njia ya kuja pale ni ukiwa Githurai pale Githurai 45 pale nje ya Kazmart Supermarket. Kuna stage iko pale ya matatu zinakujaga hadi Dagamatu. Ukiwa hapo pale gari ya Dagamatu, ushukishe tu Dagamatu, tuko pale. Kanisa iko imeshikana na garage Dagamatu. Ukishafika uulizie tu garage. Kanisa imeshikana na garage. Hakuna kanisa ingine hapo karibu, kanisa imeshikana hapo na garage. Kwa hivyo tutashukuru Mungu tukikuona mahali pale. Ukitoka pande ya Sukari utakuja 160 46 Kilimambogo mpaka ufike Dagamatu, tuko pale, tutawagojea sana. Ukiwa pande ya bypass Ruai, fika pale Nairobi Gate, kuja hadi Discovery, teremuka na njia ya right. Kuna lami iko hapo, njia ya right ukitoka na Nairobi Gate, njia ya right kuna lami iko hapo inaelekea Mwihoko Secondary. Uteremuke nayo hadi Dagamatu. Ukifika Dagamatu ulizia garage. Kanisa iko hapo na tutawagojea sana. Na karibuni sana, tuinuliwe pamoja. Karibuni sana, tufanyie Mwenyezi Mungu kazi. Kabla nikupee namba ya nirudie namba za simu zenye naweza tuma pia na M-Pesa. Mani nasema kitabu ya Mhubiri, nimeiongea sana. Mhubiri 11 laini ya kwanza inasema hivi: tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Kwa hivyo ile kazi tunaenda kufanya hii weekend ni ya kutupa chakula yetu, kuiweka katika madhabahu ya Bwana, kuiweka katika hii habari njema, tununulie Mungu shamba la hiyo kanisa, na baada ya siku nyingi tutaweza kuvuna, watu wa Mungu. Mimi mmoja ambaye ni mgeni wa heshima pale, mmoja na wengine ambao wameitwa pamoja na wewe ambaye ninaita katika hii mitandao. Kwa hivyo ubarikiwe sana na ujihisi wewe pia ni mgeni wa heshima katika mahala pale, na tutabarikiwa sana tutakachopanda hiyo chakula tutakayoipanda katika madhabahu ile, baada ya siku nyingi sana zitakuja. Siku nyingi ni nyingi, siku nyingi ni nyingi, na Mungu hasemi miaka na miaka, anasema baada ya siku nyingi. Sababu pia kuna mambo lazima Mungu atatimiza tukiwa dunia hii, tunapopanda kwake kuna mambo tutavuna tukiwa dunia hii. Hasemi baada ya miaka mingi, anasema baada ya siku nyingi. Siku kisihesabu, siku nyingi ni nyingi. Unajua 60 ni siku nyingi, 60 days ni siku nyingi, siku 100 ni siku nyingi, siku 50 ni siku nyingi. Baada ya siku nyingi utaona mali yako mikononi mwako na Mungu atairejesha na njia yake. Kwa hivyo baada ya siku nyingi Mungu atafanya kazi yake. Kwa hivyo kuna kupanda na kuna kuvuna. Na mpaka Mwanzo 8:22, yani majira ya kupanda na kuvuna hakuna wakati itakoma dunia hii. Mwanzo 8:22, majira ya kupanda na kuvuna hakuna wakati itakoma dunia hii. Kwa hivyo ngojeni tupande kwa Mungu hii weekend na tutaweza kuvuna siku moja na tuvune mali nyingi, ikiwa mara 30, mara 60 na mara 100 ndani ya Jehova. Namba ya simu ndio nataka kuipeana, ndio hii weekend wenye hawataweza kuja physically tunawaalika na hiyo mitandao, tunawaalika kupitia M-Pesa, sababu mitandao iko ndio itumike kwa hii kazi. Mitandao iko ndio inue kazi ya Mungu, na atatenda mema kwetu na atatenda mambo makuu. Chukua kalamu yako nikupee hii namba ya simu ama hizi namba za simu Nawe utaweza kubarikiwa na chochote utapanda pale, kile utapanda pale, kile utapeana, baada ya siku nyingi utavuna, mtu wa Mungu, kitarejea mikononi mwako ukiwa mara 30, 60 na mara 100. Namba ya simu ndio hiyo sasa, 0710 986 420, 0710 986 420. Hiyo italeta Simon Mutugu. Kuna ingine ya pili, hiyo ni 0119 0119 858 421. Ngoja nirudie tena, 0119 858 421. Hiyo italeta Rose Wadira. Barikiweni sana. Mwenyezi Mungu atendee mambo mema tunapotupa ama tunapoweka mali yetu katika madhabahu yake. Siku moja baada ya siku nyingi, siku itafika utavuna, mtu wa Mungu. Welcome, welcome and again welcome.